Tunayemwona hapo ni Mhasham Askofu wa Jimbo Katoliki la Mafinga.
Mm.
Anaitwa Vincent Cosmas Mwagala. Yeye ameeleza kuwa Padri Jordan Kibiki hakutekwa kama ilivyoripotiwa awali, bali alikumbwa na hali ya unyongefu, nikimaanisha depression au msongo wa
Au msongo ya mawazo.
Mm.
mawazo.
Ehe.
Yes. Kwa hivyo kutokana na hasara aliyoipata kwenye biashara ya mtandaoni. Alikuwa anafanya biashara mtandaoni.
Ah. Biashara mtandao, digital marketing.
Mhm. Okay.
Sawa, ameweza kuzungumza siku ya jana na wanahabari.
Mm.
Askofu Mwagala amesema Kibiki aliingia kwenye msongo wa mawazo baada ya kugundua kuwa amepoteza takriban shilingi milioni
Mm.
3.5.
Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Katika mtandao wa eBay.
Ah, eBay, okay.
Hii ni kama ile nani?
Kama nani ya ku transport, ya kutoa vitu from maybe States to here, that kind of thing.
Trade. Okay, si ndo ile au sio ile nini?
Ni kama Amazon.
Yes, ni kama PayPal.
Mm. Hey, PayPal. Ni kama Amazon sema.
Forex
Ah, no, no forex.
not eh?
Yeah.
Sasa what happening here, like okay.
Itakuwa ngoja nikunania hapa, endelea.
Sisi kweli hapo nimepata hata mimi kidogo ukakasi kwamba okay, yani nijua kwamba ametapeliwa hapa ama ila imepotelea hapa, labda alikuwa anamtumia mtu ika misplace na nini, lakini kama nje inaonyesha kuna shida.
Mm. Yani unaona kama Amazon alikuwa amechukua, amenunua something au kwamba alitaka kitu, so he spent the money, maybe that's how it felt. Sababu eBay ni kama Amazon, ni kama kikuu inaitwa ile, those kind of stuff, yeah.
Aha. Ya, nimekuelewa. Kwa mfano, mi nishai kupata hiyo kadhia ya kuagiza mzigo China.
Mm.
Nikalipa kabisa na mzigo na kila kitu.
Mm.
Bahati nzuri yakanikuta makubwa.
Eh.
Mzigo wako utafika, bado uko kwenye maji.
Mungu wangu, sitakuja kusahau.
Ehe.
Kweli kama ni depression nampitia, lazima ikupate.
Eh.
Mimi nilihisi kuchanganyikiwa, yani kama Jesus.
Eh. Kwa alitumia eBay.
Baada ya miezi kama 4 nakuja kuambia mzigo wako umefika.
Eh. Mm.
Jesus, kitu nilichokutana nacho.
Yani sicho ambacho ulikiona. Kwa alitumia eBay, akusema amenunua kitu gani?
Tofauti na kitu uliagiza.
Naomba tukamsikilize hapo Masham atuelezee vizuri.
Hem, tumsikilize kwanza.
Na baada ya kukutwa kule, basi polisi walifanya kazi yao, wakaanza mahojiano naye, na kumbe wakati wa mahojiano Padre Jordan Kibiki aliwaambia jeshi la polisi kwamba asingependa kuendelea kusababisha usumbufu. Ukweli ni kwamba alifika huko Mbeya kwa namna ambayo hata yeye mwenyewe hakuielewa kutokana na hali aliyokuwa nayo hasa siku ya tarehe 18 Septemba. Na sasa baada ya uchunguzi wa kitabibu ambao nitausemea hapa chini, tunaweza kusema alikuwa na unyongefu. Kiingereza chake ni depression. Unyongefu huo ulichangiwa na yeye kugundua kuwa amekula hasara ya takriban shilingi milioni 3.5 kwenye biashara ya mtandao unaoitwa eBay. Alipata hisia kwamba ameibiwa pale alipoambiwa atume fedha nyingine kinyume na makubaliano ya awali na huyo waliokuwa wanawasiliana kwenye mtandao huo. Hapa ninaomba nifungue mabano na kufunga. Lengo letu si kuituhumu kampuni ya eBay kwamba ni kampuni ya wezi, kwa sababu baada ya kufuatilia tumeona ni kampuni ambayo imesajiliwa kihalali kabisa huko Marekani na inafanya kazi za biashara mtandaoni. Ila bila shaka kama ambavyo biashara yoyote inavyoweza kuingiliwa na watu wenye nia ovu, au mtu yoyote anaweza kuingiliwa na watu wenye nia ovu, inawezekana hata wao kuna mtu ambaye alijisajili kama agent na kuanza kutafuta maagenti wengine, na kwa bahati mbaya akaanza kutokuwa mkweli. Sasa kati ya fedha hiyo aliyohisi kwamba amekula hasara, 500,000 alikuwa ameazima kwa paroko, yani Padre Isaac Nzigirwa, na milioni 1.5 alikuwa ameazima kwa mhasibu wa jimbo, letu, yani Padre Godwin Maliga, na hivi kufanya jumla ya shilingi milioni 2. Kwa hivi inaonekana kwenye transaction zake huko eBay zilikwenda milioni 3.5, kwa maana ya milioni 1.5 ilikuwa ya kwake yeye mwenyewe. Hivi mnaweza kuona kuwa kwa kweli hakuwa na madeni makubwa hivi ambayo katika hali ya kawaida na kwa mtu mwenye afya ya akili ya kawaida yangemfanya atelekeze porini gari ya shilingi milioni 25. Kutokana na maelezo kwamba hakuwa ametekwa, yale maelezo aliyotoa wakati wa mahojiano na jeshi la polisi, basi Padre Jordan alianza kutuhumiwa na jeshi la polisi kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo kuwa alikuwa ametekwa wakati angekuwa amejiteka mwenyewe. Na hivyo basi Padre Jordan alibaki mikononi mwa jeshi la polisi mpaka alipotolewa kwa dhamana tarehe 25 Septemba 2025. Tarehe 26 Septemba 2025, baada ya mimi mwenyewe kuzungumza naye kwa faragha na kuhisi kuwa hakuwa vizuri, tuliamua kumpeleka hospitali ya rufaa Tosamaganga kwa ajili ya kuangaliwa afya, na ikathibitika kuwa ana unyongefu, yani depression, na hivi akaanzishiwa matibabu. Jeshi la polisi kwa kuzingatia hali hiyo ambayo amekuwa nayo padre wakati huo wote, hata wakati wa tukio hilo jana tarehe 29 Septemba 2025, limefuta tuhuma na kumwacha huru. Naomba ifahamike hivi, kwa mujibu wa sheria za kanisa ambazo ziko kwenye mkusanyiko huu, jinai au madai yanayomhusu padre binafsi si ya kanisa, bali ni yake yeye mwenyewe. Hata hivyo, ni wajibu wetu kama kanisa kutafuta ukweli wa tuhuma bila kuingilia kazi ya vyombo vya uchunguzi vya kiserikali, na ndivyo tulivyojitahidi kufanya. Sasa kwa kuwa wao, yaani jeshi la polisi, wamemaliza kazi yao na wamebaini kuwa padre hana tena kesi ya kujibu, sisi tunaendelea na kushughulikia afya ya padre ili arudi kwenye hali ya utulivu, alafu mambo mengine yataendelea.
Lazima upate depression. Ukope afu uende utegemee kitu alafu utapeliwe.
It's so bad.
Na sio eBay ambayo ndio imemtapeli.
Yeah, itakuwa kuna watu ambao wametumia.
Na watu ambao wametumia tu hiyo nani kama ndo ile scam sijui nini.
Na depression is real.
Unataka hii gari hapa labda umeipenda hii tutakuuzia labda tu milioni ngapi? Hii kidogo sana.
Ah, hiyo kitu inauma.
Sema katika hii nimejifunza kitu kutokuwa mtu wa kukurupuka, mtu wa miemko. Taarifa hii imetokea katika namna kama tatu. Ya kwanza ilitoa taarifa ya padri kupotea. Pap, mkurupuko, watu wakasema padri ametekwa, wakaitengeneza wakaihusisha husisha na masuala za kisiasa.
Ametekwa.
Hatua ya pili ilikuwa ni jeshi ya polisi kutolea ufafanuzi juu ya upoteaji wa nani wa padri. Wakaja wakasema bwana padri hakutekwa kama jinsi watu wengi walikuwa wamezungumza, ila padri kilichokuwa kimetokea ni kwa sababu alikuwa amejificha kwa sababu ya madeni.
Wamesema.
Wazee wakaja wakakurupuka, wanaficha padri, padri ana familia, ana kitu gani, anakwaje na stress, anakwaje na madeni, anayatolea wapi madeni? Watu wakaongea tena vitu nyingi. Jeshi la polisi inadanganya na potosha. Sasa leo kanisa limekuja na kuweza kuzungumza, clarify na kueleza kabisa, kumbe ni kweli padri alikuwa amekumbwa na msongo ya mawazo
Kuclarify.
Depression.
ambayo imetokana na utapeli uliomkuta baina yake yeye na kampuni fulani ambayo ameweza kuitaja, kutapeliwa kiasi fulani cha pesa, kiasi hiyo ambayo pia imetokana na yeye kuweza kukopa baadhi ya sehemu.
Yeah. No.
Unaona kitu ambayo iko ukweli na ndio uhalisia.
Naam, si hili hapa.
Tusiwe tunakurupukia vitu tunavyoviona.
Ni kweli kabisa.
Lazima ufanye search.
Research.
Okay, huyu mtu amehudumia watu wangapi? Ehe, ilikuwa yani
Na tuheshimu pia wenye taaluma yao ya kuweza kuchunguza hii kitu. Watu walishaingia kwenye mtego. Free padri, free padri.
Hiyo ina
Uko naona, kumbe padri alikutana na changamoto.
I say kaka.
Utapeli kila mtu anakutana nayo.
Kwa kweli pole sana.
Depression, ni kama mimi hapa naingia hoteli, nimeshalipa hoteli chumba mpaka asubuhi, nimeambiwa 50
The depression is so real. I'm coming, I'm coming, ahadi mtu.
anakuya, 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 ndio natoka.
Niko hapa natoka.
Mungu wangu.
Nimekula na mamizizi, alafu at end of the time sio tu apokee na simu apokee, alafu unamuona online.
Afu mtu atokei. Na nauli ulimtumia.
Depression hiyo inakuwaga mbaya.
Nitawaambia hii kitu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.